Okay.
Twende.
Yes.
Action.
Sio kama watu wengine wafupi na miavuli yao mifupi vile vile, miavuli mifupi kama mandunji. Yule kiduku mwavuli wake nikaupimia umefiatuka hapo umekaa.
Wewe. Naomba tuheshimiane unajua. Hivi hapa unajua unazungumza na nani?
Sina zungumza na mume wangu Bunuwasi, kwani
Hata kama unazungumza na mume wako maneno gani ya kuzungumza?
Ha? Baba, huu mchezo hauhitaji hasira. Mimi ulivyokuwa unazungumza kwamba ukalitikiza lile ukaliminyaminya likabaki linatetemeka, mawili ya nyuma uliaminya uliyajogofura hivi.
Ah, dada jawa nimeaminya na wewe hapo kinachokuuma nini dada?
Na tena mimi akijaniuma na mimi nikasimulia stori yangu. Sasa wewe unachopaniki nini?
Wewe unalipita kitati, ndio?
Sisi pizi kisasi tunasimuliana tu stori.
Hata nijoli gani ya kumalizia mume wako hivi? Unaona mingine majana.
Okay, after short story gani ya kumhadithia mume wako?
Twende. Marahaba mambo.
Okay.
Action.
Hata nijoli gani ya kumalizia mume wako hivi? Na unajua kabisa mume wako ana roho na yeye na roho yake ina nyama. Unaona nijia mimi majala ni muja.
Ya kipuzi kwa wewe ya kusema uliminya mawili ya kifuani na mawili ya nyuma ni mambo ya uzima wa milele. Ya kwangu ya kipuzi, ya kwako ya kuminya mawili ya mbele na mawili ya nyuma ni maneno ya uzima wa milele.
Dada nanyonyema hivi, kuanzia leo na kujidija hii kazi.
Una?
Kumbe ukiendaga kule unatamani hawa.
Na wewe kumbe ukiendaga kule, mbona jana nilikuwa nakwambia tuondoke, ni wakati wa kuondoka huku, muda wa kubeti huu. Ukawa umeng'ang'ania pale pale. Kumbe una mbinu zako mbalimbali, unaangalia vitu ambavyo Mungu jinsi alivyoumba binadamu wake. Unaangalia uumbaji wa Mungu. Sasa kama unaangalia uumbaji wa Mungu, kwa nini mimi nisiangalie uumbaji wa Mungu? Baba, huu mchezo hauhitaji hasira. Tunapoenda sehemu somewhere tufanye lililotupeleka. Kama unaenda kwa mambo mbalimbali, hata mimi nina uwezo wa kufanya mambo mbalimbali. Macho haya hayana pazia. Ukiangalia na mimi naangalia.
Yaani jawa.
Sasa inafikiria, je, unavyoangalia unachukuliaje, unawekaje kichwani?
Mimi naenda kumwambia mjumbe. Namwambia vizuri mjumbe, unachonifanyia sio kitu kizuri.
Wewe Pampolino, wewe mwanaume. Yaani wewe ndio kamwambia mjumbe kwamba tulienda kuwaroga watoto wa watu, alafu mke wangu akaanza kuangalia miavuli, ndio utakachomwambia mjumbe
Mimi namwambia mjumbe. Ndo maana yake tena mkina nyemaji bila kumwambia hivyo hapa.
kwamba wewe ni mchawi.
Namwambia
Twende tukamwambie sasa. Mjumbe huyu ni mchawi.
wapi?
Si ukasema tukamwambia. Okay, after short.
Action.
Twende kamwambie mjumbe.
Wapi?
Jamani huyu mchawi.
Wapi? Hebu niache.
Nikuache, si umesema unaenda kumwambia mjumbe na kusindikiza hapo sasa, shida iko wapi?
Na usinipate chumbani. Niache kama nilipo, nisiakasirika.
Nikuache. Eti nikuache. Sasa nikuacheje? Huu mchezo hauhitaji hasira. Unaposifia hata mimi mwenyewe najua uumbaji wa Mungu. Mungu ameumba watoto wadogo wana umri mdogo kabisa, lakini wana miavuli ya watu wazima. Uumbaji wa Mungu unaangalia mawili, kwa sababu mimi mawili sina, umeenda kuangalia mawili wa mpangaji. Sasa mimi kwa nini siangalie kianduje nimesha kizoea? Nisiangalie nani? Nisiangalie maumbaji ya watu.
Waendelea tu.
Unasema?
Waendelea tu. Nataka kufanya wewe.